Mtazamaji wa Bongo Trendy TV, karibu sana kwenye exclusive na mmoja kati ya wahanga, naweza kusema hivyo. Kama mnakumbuka tukio la ajali ya Kariakoo iliyotokea pale maeneo ya mtaa wa Agrey ambapo baadhi ya watu walifukiwa na mmoja kati ama wawili ambao walikuwepo katika ajali ile ni moja ya watoto wa mzee wetu hapa ambaye anaitwa Raia Mbembelwa. Okay, na tupo nyumbani ambapo kama unavyofahamu mtoto mmoja alipatikana na mwingine amepatikana siku hii ya leo. So tumeweza kufika nyumbani kwa ajili ya kuweza kumpa pole kama familia na pia kujua utaratibu mzima wa mazishi ya huyu mwingine aliyepatikana ambaye kwa jina anaitwa Brigita. So pole sana mzee wangu.
Asante sana.
Labda unaweza kuongea chochote kile ambacho kama familia na ukaweka wazi kila kitu na mipango ambayo iliyoko sasa hivi kama familia.
Asante ndugu mtangazaji. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenifanya niweze kuwepo mpaka siku ya leo.
Ndio.
Kama ulivyokuja mara ya kwanza ukatuhoji na ukawa shuhuda, tulipoteza watoto wawili katika ajali ya Kariakoo. Bahati nzuri mtoto wa kwanza mpendwa wetu Neema Masamba tulimzika Tunduma. Halikadhalika siku ya leo hii tumempata mtoto mwingine ambaye tulikuwa tunamtafuta tangu kipindi kile, ameweza kupatikana, anaitwa Bridget Mbembela. Mwili wa Bridget umehifadhiwa katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam, na taratibu za usafirishaji zitaanza kesho katika hospitali hiyo hiyo kesho. Mara baada ya kuchukua mwili Amana, tutampeleka katika kanisa la KKKT Tabata cha Ng'ombe. Baada ya misa ya mchana tutaanza safari ya kuelekea mkoani Songwe, halmashauri ya wilaya ya Momba, katika mji mdogo wa Tunduma, mtaa wa Majengo B.
Okay, na wewe ni baba mzazi?
Mimi ni baba mzazi.
Na yule ambaye alishazikwa naye Neema?
Neema ni baba mlezi. Neema na Bridget ni wanangu walioshare mama mmoja, lakini mimi nikiwa baba mlezi wa Neema Masamba.
Labda chochote unachoweza kuongea?
Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na jitihada nilizojionea mwenyewe pale Kariakoo. Kazi haikuwa kazi rahisi wala nyepesi. Bahati nzuri mimi nilikuwa miongoni mwa wenzangu wanakamati waliounda kamati ya kwenda kuangalia kile kinachoendelea Kariakoo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiingia pale moja kwa moja site, eneo la tukio. Nilijionea jitihada za kazi zinazofanywa pale na vikosi kazi vya serikali. Walifanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa kwa kujituma, wamefanya kazi ya kuokoa Watanzania wenzetu. Hawa waliotangulia mbele ya haki tunamwachia Mungu kwa sababu yeye ndiye muumba wa vyote. Sisi kama wanadamu hatuna jambo lolote lile ambalo tunaweza tukamzidi Mungu. Yeye anapanga na yeye ndiye mtoaji. Kwa yote yaliyotokea, hakika tunamwachia yeye. Ninawashukuru sana ninyi watangazaji wa vyombo vya habari, mmefanya kazi kubwa ya kuhabarisha umma. Pamejitokeza makundi ya watu mbalimbali kupotosha ukweli, mara waseme hili, kesho waseme hili, kesho waseme hili. Sisi tulikuwa tukisubiri hatima ya mwisho kama leo hii ambayo wewe mwenyewe ni shuhuda wa kile kilichotokea kwamba mwili wa mtoto wetu ndio umeonekana leo toka Kariakoo. Ni dakika chache mimi nimefika pale, sijafika Amana, naambiwa mwili umeshapatikana na unapelekwa Amana. Sasa watu waliokuwa wanapotosha kusema tumemkuta, mara ameonekana, wanatuma kwenye vyombo vya habari, mara mwili hautamaniki, ni uongo na ni uzushi mtupu. Mtoto wetu tumemkuta akiwa amelala, amenyoka kabisa, yuko fresh kabisa, wala mwili wake haujaharibika, ni mwili uko salama kabisa.
Pole sana. Neno la mwisho kama familia.
Kama familia tunawashukuru sana ndugu zetu, marafiki zetu waliokuwa karibu nasi kwa kipindi chote hiki cha tangu siku ya tukio. Tumekuwa na watu mbalimbali wamejitolea kwa hali na mali, wametufariji, hawafanyi kazi, shughuli zao zimesimama, wamekuwa wanafamilia wenzetu, wamejitolea vyombo vya usafiri. Kwa kweli Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Hatuna neno zaidi ya kuongea zaidi ya shukurani. Pia naishukuru serikali ya wilaya ya Momba. Mimi wakati wa kusafirisha mwili wa Neema nilibaki hapa jijini Dar es Salaam mpaka leo hii, lakini tumeshirikiana nao vizuri sana. Mkuu wa wilaya alinipigia simu, alienda pale nyumbani akiwa na dasi wake na viongozi wengine waandamizi wa serikali. Kwa kweli tunawashukuru sana, tunawashukuru na Mungu awabariki.
Ya, pole sana mzee wangu. Mungu azidi kuwa pamoja nanyi katika kipindi kigumu mnachopitia kuweza kuwafariji. Na mimi nashukuru sana. Asante kwa wakati wako.
Amina. Jina la Mungu lihimidiwe. Asante.
Haya, asante.
Bongo Trendy TV.